Karibu katika chaneli hii ya MTV. Kama ni mara yako ya kwanza, usahau kusubscribe, kulike pia na kucomment na kushare ili watu na wenzako wengine wazidi kujifunza mambo kadha wa kadha. Utakuwa nami leo Mnyaturu TZ ambaye ni mtu pekee kuletea masuala ya teknolojia yetu kwa lugha ya Kiswahili, ambapo huwa anasema teknolojia yetu ni yetu sote bana, au sio? Leo tutaangalia ni mambo gani au vitu gani ambavyo vinapelekea betri za simu zetu kuwahi kuharibika. Cha kufanya usiondoke, nifuatilie mwanzo mpaka mwisho, hatua kwa hatua. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukiepuke, epuka kutumia simu kabla haijajaa. Yaani pale unapochaji simu hakikisha unachaji simu mpaka inajaa, then unaichomoa unaanza kutumia. Wengi wetu sasa hivi tunajikuta tuna haraka, tunachaji simu hazijai, unakuta simu unachajisha na 70% unaichomoa. Hiyo ni kitu ambacho kinakuwa ni hakipendezi. Acha simu mpaka ijae kisha utatumia. Kitu kingine unachotakiwa kukiepuka, usitumie chaji ambayo sio yenyewe. Yaani ninachosema ni tumia chaji husika kutoka kiwandani. Hii ina maana gani? Unapotumia chaji husika, itarahisishia hata simu yako isiweze kuwahi kuharibika system charger. Hicho namaanisha nini? Unakuta sasa hivi watu wengi tunapoenda maofisini, ukifika kule unachukua nani USB unachaji kwa kutumia PC. Yaani hicho ni kitu ambacho hakitakiwi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Unapochukua USB na kuchaji kutoka kwenye PC, ule moto unaotoka kwenye PC hauna kiwango kizuri cha kama unapokuwa unatumia adapter ya chaja yako husika kutoka kiwandani. Unachoshauriwa kufanya hapo, unabidi usitumie kabisa, kwa sababu simu inakuwa inahitaji moto mkubwa, na unakuta simu unatumia pale inapata moto mkubwa kwa sababu inakuwa kila haina kiwango sahihi cha kutoa moto, japokuwa wengi wanaona kama haina madhara vile, lakini unashauriwa usitumie. Na kitu kingine unachotakiwa kufanya, punguza kutumia application kama game, VPN. Hizo application zinapelekea simu kuchemka na kuwahi kuharibu betri. Cha kufanya ni kuzipunguza kabisa au kutokuzitumia kabisa. Mfano unakuta mtu anacheza game masaa hata mawili, anacheza mpaka simu inapata moto. Na wengine hata ikipata moto hata hajali, kwamba anaona ni kawaida tu, na anaanza kuona kama vile simu yake sijui inazingua. Hapana, unachotakiwa usifanye hivyo. Au unakuta hao wanaotumia VPN, epukeni kutumia VPN. Hizo VPN zinasababisha simu itumie nguvu kubwa. Ndio maana unakuta simu mtu anapotumia VPN unakuta simu inachemka. Yaani hapo ina maana inaharibu na mfumo mzima wa betri. Kitu kingine ambacho unatakiwa ukiepuke, usitumie simu ikiwa chaji. Watu wengi tumekuwa tunatumia simu zikiwa chaji. Hiyo ni kitu ambacho hakifai. Au unakuta mtu anapigiwa simu au simu iko chaji au anapiga simu. Yaani hivyo ni vitu ambavyo hatarishi, havitakiwi kabisa. Cha kufanya ukiwa unachaji simu uizime kabisa au uweke plane mode, kwa sababu unapokuwa unatumia simu ukiwa kwenye chaji inafanya simu cha kwanza inapata moto, na kitu kingine inaharibu na system charger, kwa sababu ule moto unayekuja unakuwa unautumia direct kutoka kwenye source na unapitiliza moja kwa moja kwenye matumizi. Kwa hiyo betri litawahi kuchemka, na ndio maana unakuta tunapata matukio mbalimbali, simu sijui zimepasuka, zimechemka, zimewaka moto. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Na kitu kingine unatakiwa uzime simu yako wakati unachaji. Hii ina maana gani? Ninavyokuambia kwamba uzime simu yako ukiwa unachaji, kwanza cha kwanza inakurahisishia kwanza simu yako inajaa vizuri na inakuwa salama. Unakuta mwingine anachaji simu hajazima simu, ndo inapelekea mpaka anaanza kuongea na simu, anakuta anatumia simu amewasha data. Kwa hiyo unakuta yani simu inakuwa inafanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo cha kukushauri pale ni kuzima simu wakati unachaji ili simu yako iwe safe kwa muda husika. Asante sana kwa kutazama video hii. Naamini umejifunza kitu. Usisahau kusubscribe, pia na kulike na kucomment na kushare ili na wenzako wazidi kufahamu kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwangu. Asante sana mpaka tutakapoonana katika video nyingine.